Sema ni kifupi cha Pan African Postal Union, ni umoja wa watoa huduma wa posta duniani. Kwa hiyo sisi tumeteuliwa kuwa ndio tutakuwa host, yani ndio tutaweza kutoa yani ardhi, ujenzi na kila kitu. Kwa hiyo kama nchi tuna manufaa makubwa na mradi huu. Sasa mimi kama katibu mkuu sekta ya mawasiliano, ambao mradi huu unatakiwa ufanyike ndani ya kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo tunategemea utakamilika mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo mradi huu ulianza mwezi wa kwanza, nikafika hapa mwezi wa 6 na ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais nani, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe. Sasa mimi kama katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu, nina wajibu wa kuhakikisha mipango yetu inafikia wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo kutoka mwezi wa 6 mpaka sasa hivi kuna maendeleo makubwa sana tu. Kwa hiyo tumeona kazi zinazoendelea, tumejiridhisha, wanafuata kanuni na taratibu zote, documentation iko sawa sawa. Watanzania wenzetu wamepata ajira, wapo takriban 70, lakini kadri tunavyoendelea kulingana na mpango kazi tutaendelea kutoa ajira zaidi na zaidi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia mradi huu uendelee, lakini pia kutoa sehemu ya fedha ya mradi huu, kwa sababu ni umoja ndio unamiliki, lakini na sisi Tanzania tunatakiwa tulipe sehemu. Tumeweza kulipa asilimia tunatakiwa kutoa kama ilivyopangwa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda swali.
Asilimia kubwa, na mtakumbuka shirika la posta linamilikiwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo ni la kwetu. Kwa hiyo kwa kupitia hapo sasa tutaendelea kuimarisha kupitia umoja huu. Na nakumbuka huwa nawaambia natamani kila kitu tuwe wa kwanza. Huu umoja una watu karibu 52 kwa maana nchi. Sisi Tanzania tunafanya vizuri, na kitendo cha huu mradi kuwepo Tanzania tutafanya vizuri zaidi. Asilimia kubwa, na mtakumbuka shirika la posta linamilikiwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo ni la kwetu. Kwa hiyo kwa kupitia hapo sasa tutaendelea kuimarisha kupitia umoja huu. Na nakumbuka huwa nawaambia natamani kila kitu tuwe wa kwanza. Huu umoja una watu karibu 52 kwa maana nchi. Sisi Tanzania tunafanya vizuri, na kitendo cha huu mradi kuwepo Tanzania tutafanya vizuri zaidi. Tuko uchumi wa kati. Lakini na sisi watendaji, mimi nikiwa kama sekta ya mawasiliano, ni lazima nihakikishe mawasiliano haya yanakuwa kwa kupitia taasisi zote, lakini hasa hasa kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano.
Makondo, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunashukuru sana kwa ajili ya serikali kuwezesha mradi huu wa kimkakati. Kama nchi tutapata manufaa makubwa kama hivi ya kuwepo na utekelezaji wa mradi huu kwa ajili ya PAP, na tunanufaika sana. Kwanza tumenufaika kwa ajili ya kupata ardhi hii ambayo imewezesha mradi huu uweze kutekelezwa, lakini pia kama wananchi ajira zimehakikishwa sio chini ya vibarua 70 ambao wanaingia kwa siku, lakini tunatarajia Watanzania hasa wakazi wa Arusha wataendelea kupata ajira zaidi kulingana na mahitaji na utekelezaji wa mradi. Kama wanahabari tuwapongeze, lakini tunao jukumu la kutoa elimu, kuhabarisha umma kwa manufaa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunaiona Tanzania, tukimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kwamba tunaamini wote kwa pamoja na bidii tutafika uchumi wa juu. Asanteni sana.